Afadhali wewe mzee nimekuona. Maana nilikuwa nakutafuta kitaa chote. We mzee wewe. Kile kitendo ulichofanyiwa asubuhi na kakaangu kile ni kidogo. Asubuhi nilikuwa sijala wala sijanywa. Sasa saa hizi nimekula, nimekunywa. Na sasa unamjua mtu aliyeshiba yukoje?
Kwani mimi kosa langu ni nini? Sasa mimi nilivyoona kwamba masuala ya kifamilia kuongelea barabarani, niliona kwamba sio vizuri. Kaona kwamba bora muwe mnaombana misamaha nyumbani. Si watu wapenzi, lazima muombane.
Hapo hapo baba wewe. Mimi na kakaangu lini tumeanza mahusiano? Eh?
Ni kakako?
Wewe. We mzee wewe unakurupuka wewe.
Wewe unasemaje ni kakako?
Unajitetea kwa vile kakaangu hayupo. Umezoea sana kuvuruga vichwa vya watu wewe. Yaani hiki kitaa chote unakujua wewe mzee wewe na hivi wewe.
Ata mama. Kwa nini ni kakako? Mimi bwana nilikuwa sijui.
Nani kakako? Nani kakako?
Naomba nakuomba.
Yaani nakwambia nataka nikuonyeshe wewe mzee wa ovyo wewe. Hivi una mke wewe? We kaka. Yaani wewe ndio unanitangazia mimi nina mahusiano na wewe? Hivi wewe ni kakaangu au wewe ni nani kwangu?
Mshomo, mbona sikuelewi? Unarukwa na akili?
Hivi mimi na wewe nani analukwa na akili?
Wewe ndio unarukwa na akili.
Mimi?
Kwa sababu umetoka huko ulikotoka, unazungumza maneno yasiyoeleweka, hata sikuelewi.
Kaka, yaani wewe unakaa kwenye vile vinini sijui vile vya wazee wanakunywa kunywa vikao vile. Na yule mzee fulani yule pale mzee nani? Kidagaa sijui yule mzee wa ovyo yule. Unakaa unanizungumzia kama mimi ni mpenzi wako. Kweli kaka?
Yaani Mshomo, yaani kwa akili zako kabisa na ufahamu wako, ukakutana na yule mzee yule akakujaza upepo, akakueleza maneno yasiyokuwa na maana, na wewe ukayabeba, ukaja unaniambia mimi kwamba mimi nitembee na wewe. Mimi naweza nikazungumza uchafu wa namna hii? Naweza nikazungumza ujinga huo? Mimi sijui mahusiano yaliyopo baina ya mimi na wewe. Kwa hiyo mimi umenifanya kwamba ni mtu nisiyejitambua, ni mtu nisiyekuwa na akili, sijielewi mpaka nianze kuzungumza, yani nilopokelopoke tu maneno yasiyokuwa na kichwa wala mbele. Mshomo, hebu kuwa na adabu. Alafu tambua kwamba mimi ni kaka yako na nitaendelea kubaki kuwa kaka yako.
Bana kaka, umenivunjia heshima. Sikutegemea kama unaweza kuwa na hiyo tabia. Nilikuwa ninajisikia mimi nina kaka yangu. Hata nikikaa sehemu yote nalinga na kaka yangu. Sasa wewe ni kaka wa aina gani unakuwa mzee wa ovyo wewe? Muulize yule mzee mwenzako nimemkunguta.
Hivi mzee anatafuta nini katika familia yetu? Yaani ni nini hasa anachokitafuta huyu mzee?
Basi mimi naenda kuoga faster tu hapo nakuja.
Jamani ndugu zangu, ndugu zangu.
Subiri nakupigia.
Hebu nisubirieni kwanza. Nimeona mnahangaika kutoka kule, lakini kwa muonekano wenu mnaenda guest, si ndio? Si mnaenda guest?
Hivyo mzee. Wewe una akili kweli?
Mimi nina akili.
Hivi mzee ni wapi huyu?
Maeneo haya mnakoenda hakuna guest kule. Yani msione aibu, nyie semeni tu mimi niwaelekeze.
Hivyo mzee. Wewe mimi unanifahamu vizuri?
Mimi sikufahamu, lakini muonekano wenu mnaenda guest.
Sasa nisikilize mzee. Naomba usiniharibie siku. Alafu mimi usinifahamu. Huyu sana mama yangu. Si umenielewa?
Mbona mnaongozana guest sasa?
Mzee, nakuheshimu nimekwambia. Tafadhali. Unijui sikujui. Si umenielewa? Fuata mambo yako.
Wewe mzee, una kichaa? Yaani mimi na umri wangu huu, uzee wangu huu, nakwenda guest nao kijana. Mimi na safari zangu na kijana na safari zake. Mbona ni guest? Baba unazambi ndio nyie wazee ambao hamtaki kuzeeka. Wewe ukimwona mtu ameongozana na mtu tu, kila mtu na safari zake, unaona kwamba anaenda guest. Mzee jiangalie. Jiangalie, usinitafute maneno.
Lakini si, jamani msione aibu kusema kwamba sisi tunaenda sehemu fulani.
Mzee, nimeshakueleza.
Mimi naweza nikawaongoza.
Yaani wewe mzee wewe, naona una adabu. Alafu hujielewi.
Sina adabu mimi.
Naomba tena ukome, usiweze kuendelea kuongea tena maneno. Sawa? Yaani ukome kabisa, usiongee maneno.
Tafadhali mzee, nakuheshimu. Sikujui. Usiniharibie siku.
Sasa mbona unakuwa mkali? Wakati na kule mnakoelekea kule hakuna sasa kule ndio kuna manyati si manini kule chatu. Kienda kule kuna pori kule.
Na bado simjui. Mimi na safari zangu naye na safari zake. Wewe unakurupuka tu kwa twende guest. Yaani ukome.
Unajua wakina mama ndio wanatafuta vidogodogo kama hichi. Eti wakina mama na vijana nao wanatafuta wakina mama kama hawa.
Mzee. Nakuheshimu. Afu sikufahamu unifahamu. Sawa? Na isitoshe huyu sana mama yangu. Sawa, usinipotezee siku.
Sasa mbona mnaenda guest sasa? Mbona mnaenda guest? Jamani, mnafurahisha nyie. Mimi bwana ni semeni tu ni wapeleke. Nipeni buku.
Okay, sasa nisikilize. Wewe si umesema sisi tunaenda guest. Sasa nisikilize. Mimi naomba tupeleke.
Ngoja kwanza. Hebu nisikilize. Mimi sio mhudumu wa guest kwanza. Kwanza sijui hata guest kule zilipo, lakini mimi nilikuwa nachagiza tu.
Sawa. Basi mimi naomba wewe twende, mimi na wewe twende guest.
Ndugu yangu.
Tulia. Tulia.
Ndugu yangu guest.
Wewe unajifanyia mjanja.
Jamani. Sasa hebu niache.
Tunaenda twende.
Kule. Hapana kule. Mimi bwana nimeshakwambia mimi sio mhudumu wa guest wala kufanya nini.
Wa mzee.
Nakuomba.
Tunaenda twende.
Kule.
Inuka. Inuka chap, inuka chap. Tunaenda twende.
Kule. Bwana naomba msamaha tu.
Naomba tunyooshe. Wewe. Naona batu umeporochoka wewe. Mama. Samahani. Unajua wazee hawa? Wazee wa mjini wanajifanya wauni sana. Huyo achana naye. Yaani bahati yake imeporochoka huyu.
Kabisa. Yaani unatakiwa yani afanye kitu kibaya.
Huyu.
Hiyo historia kwa wazee wengi.
Wale wazee wengine sio wametumwa hawa.
Yaani.
Wewe mtu umjui hakujui.
Hapo si familia yake inaishije huyu mzee?
Unajua kaniharibia siku mimi huyu.
Tabia za namna hii familia yako ikoje?
Yaani kaniharibia siku zangu kabisa.
Shida sana. Nakuja. Jamani mwanangu. Umekuja?
Nimekuja mamangu.
Jamani wao.
Mwanangu jamani kipenzi.
Wow. Wow.
Za masiku.
Nzuri mamangu.
Jamani nimekumisi mwanangu. Unazidi kwa chibonge. Mjini kuzuri.
Ah.
Ila umenisahau mwanangu. Ah, karibu sana lakini. Ah, huko nyumbani hawajambo.
Asante mama. Ah, jambo.
Unaendeleaje?
Ah, tunashukuru.
Ah, marhaba, hujambo.
Shikamoo mama. Jambo.
Baba yenu anawasalimia.
Nimemisi baba.
Umemisi. Sio umeamua kudodea mjini kabisa. Nakubia kabisa kwa nitaka tukurudi nyumbani.
Mama, maisha magumu.
Magumu hivyo hivyo tunapambana mwanangu, enzi zetu sisi tulivyowalea. Ndio alikuwa magumu zaidi. Lakini msisahau wazazi, ikiwa mnatafuta mrudi nyumbani.
Tutajitahidi mamangu.
Nimeona nije mjini kidogo kuwasalimia. Kakako nilivyoambiwa, tangia nilivyoambiwa kwamba nani mwali wangu amejifungua, sijaja, babako akaniambia we nenda kawasalimie. Sawa? Sasa kitendo cha kuja nikaongea na kakao nikamuuliza kuhusu wewe. Akaniambia hajawahi kuja. Na nashangaa mimi nimeona nimekuja ndo ukaja. Una shida gani kwani mwanangu?
Mama, ni ile mihangaiko hapa na pale. Si unajua tena hapa mjini ubize.
Hivi ubize ambao usiomjua ndugu ni ubize gani? Hatangia umekuwa hiyo bize. Umefanikiwa nini kwa mfano?
Mama, kodi ilikuwa imeisha. Kwa hiyo nilikuwa napambana nilipe kodi.
Kwa hiyo unapambana mwenyewe, kwa nini usimshirikishe kaka yako? Hata kama ana mgonjwa, sawa, mwali mwenyewe ndio anaumwa, mzazi mwenyewe ndio anaumwa kila siku, lakini ukimshirikisha sema na mimi ni mdogo wangu, ngoja nimchangie hiki ili nauze ili urudi huku kwake uje umsaidie. Umeelewa? Yeye amhudumie mzazi. Yeye akimbizana na hospitali. Yeye akatafuta hela ya kula. Jamani, uwe na huruma wa mtoto, umeshakuwa na roho ngumu au mji ndio umekubadilisha nini?
Hapana mama.
Ndio maana kipindi kile unaondoka kijijini kuja mjini, nikamwambia babako huyu mtoto asiende mjini. Sasa matokeo nimeshayaona. Una roho mbaya sana, sio hata mtoto wa namna gani.
Mama. Mama, shida unampenda sana kakaangu. Yaani mimi unanikandia hata kama kitu kimekuwa kigumu unanikandia sana.
Kwa hiyo kielezo ukweli na kandia. Wewe mwenyewe unasema kweli kwamba ulikuwa uko busy. Kwa hiyo hapo nimemchukia, nimekuchukia, nimempenda kakako tu, si eti eh?
Alikuwa anataka kunitupia vyombo nje. Aya, kaka ndio huyo anayeuguza mke wake kila siku.
Lakini naomba nikuulize swali. Kwani kilichofanya, lakini kuna sababu ambayo inakusababisha ujaje muda wote. Miezi mitatu. Tangia mtu amezaliwa miezi mitatu imeisha sasa hivi. Hujaja tena kumuona hata huyo mwali huyo wifi yako. Kwa hiyo una shida gani?
Basi mama, naomba unisamehe.
Hapana. Mpaka unieleze sababu iliyokusababisha mpaka mimi nije ndio uje. Yaani kama mimi ndio nimekupigia simu nikamwambia uje. Watoto wenyewe mko wawili tu. Mnataka kunitoa roho? Kaka yako mwenyewe kakimbizana mpaka umemwona alivyokonda. Wewe mishavu imening'inia tu, imening'inia tu. Wala hujali hata kwamba kakako ana shida za namna gani.
Mama, mimi si mnene toka mdogo. Mimi kaka mwenyewe kazaliwa kimbaumbao toka mdogo.
Lakini umjali ili na vinyama viwepo. Ha? Kwa kimbamba nafikiri ndio cha kuzaliwa cha milele mpaka kufa. Mwenzangu uwe na huruma.
Basi mama nisamehe.
Ah, mimi sikusamehe kwa sababu umezidi. Ha?
Mama, sitaki, mimi ndo mzionda wako mama.
Hata kama mzee wangu ambaye anaedeka mpaka uzeeni. Hapo ulipo sasa hivi sio mtoto. Umenielewa eh? Ubadilika kabisa. La sivyo nitaenda kukaa kikao na baba yako nikurudishe kijijini. Ukalime mashamba kule kibao.
Mama, basi naomba unisamehe mamangu, kijijini mimi siwezi mama.
Ah, hapana, rudi kijijini. Utabadilika.
Nitabadilika.
Haya. Sasa kuanzia leo kafunge mlango wako kule, kaa hapa mpaka kesho kwamba wifi ameshapona, hana shida yoyote ile. Ili kakako na ana faraja. Faraja yake ni wewe. Umenisikia?
Sawa mama.
Yeah. Nadhani umenielewa.
Ili mama wewe unapokujia unaga hata dogo.
Mwenzangu, watu wenyewe wawili kama jicho la macho ya samaki.